Na mheshimiwa, haya mawe nimeweka haya mawe, daraja halijawa hivi. Mawe nimenunua kwa huyu. Siku hiyo hiyo tunalima hapo, hebu angalia mpaka na nyasi zilivyo.
Wakaambiwa watupie mawe waweke nani.
Kaambiwa watupie mawe waweke chini mawe lishike, yani ilikuwa limebanduka yani kidogo.
Ninasikia namwambia.
Tukakubaliana hapa tiripu mbili zinatosha.
Juzi tena tulikuwa kwenye msiba wa huyu kijana aliyefia kwenye mtumbwi, wakaelezwa mwenyekiti, ita waombaji waweke mawe.
Tuko kwenye msiba, nimepiga kelele, wekeni mawe, waweke mawe, kama yanaperea tuangalie utaratibu mwingine. Hamna.
Mimi namtaka aliyesababisha hili tatizo. Huyo sasa ndo Waswahili wanasema tutazaa naye huyo,
Yaani hapa ni mwenyekiti na mtendaji basi, hakuna kitu kingine.
kwa sababu hatuwezi kutegemea TARURA hawana fungu.
Tutake kutafuta mchawi mtu mwingine.
Mimi naangalia na barabara za hapa, TARURA hawana pesa, pesa yao ni kidogo. Ukawapigie simu sasa waje hapa watengeneza mwaka gani? Vitu vya kuzuia sisi wenyewe.
Hata kama wangeliweka pasipo mpangilio, sawa, wangeliweka pasipo hata mpangilio.
Hata Waswahili walisema usipojenga ufa utajenga ukuta.
Mkurugenzi, habari za leo? Salama mzima? Naendelea vizuri. Niko Kasheka. Kasheka barabara imekatika. Umesikia nadhani? Kasheka, kama hujasikia basi nisikilize. Makaravati yamekatika matatu. Mvua ilinyesha maji yakawa kwa chini yanachukua udongo. Ni barabara hii ni ya TARURA. Ya kilichofanya mimi nikupigie simu wewe, wananchi walileta diwani alinunua mawe, kaleta hapa mawe ya kutosha tu, ambayo mawe yalitakiwa yawekwe chini ya lile karavati lilikuwa limechimbika ili maana lilikuwa hewani. Mtendaji kapewa mawe yamenunuliwa na diwani, mtendaji kapewa jukumu la kuhakikisha mawe yamepangwa chini ya yale makaravati ili asivunjike. Mtendaji wa kijiji cha Kasheka anaitwa nani? Alphonse Bukumbo. Alphonse Bukumbo kafanya uzembe ambao umesababisha daraja limevunjika. Kasheka anataka kuwa kisiwani. Sasa Mheshimiwa Mkurugenzi, nimekupigia kwa sababu sisi mtendaji wa aina hii huku kwetu hatumtaki. Kaka, naomba mtendaji sisi tuondolee. Ndugu zangu watu wa Kasheka, ni wakati wa kuchukua maamuzi ya kujiletea maendeleo kabisa. Wananchi washiriki kwenye mchakato wa kuleta maendeleo. Muda wa mabishano, kubishana wiki haupo tena.
Bwana, mimi naitwa Mtabazi, ni manager wa TARURA wa Buchosa. Nafikiri kama unavyoona daraja limebomoka, ni swala la dharura. Kwa hiyo sisi tumelichukua, tunaenda kulifanyia kazi. Tunaenda kulitengeneza kwa mpango wa dharura vile vile. Kuanzia kesho tunaenda kufanya utaratibu wa kuanza kulikarabati ili parudi katika sehemu yake ya kawaida. Taarifa mimi nimepewa na nafikiri Mheshimiwa mbunge amempigia mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Buchosa. Mkurugenzi ndio akanipigia kwamba nije niangalie eneo hili. Tatizo kwa ndio tumekuja kuangalia, tumelichukua, tunaenda kulifanyia kazi. Wananchi wasio na wasiwasi, sisi tuko kazini, tumeliona na sisi tunaenda kushughulikia haraka ili kurudisha mawasiliano haraka sana iwezekanavyo.
Aya, sasa uondo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku mbili za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.